Mboga yangu imeshakuwa tayari sasa. Lile rosti nilokuwa nalihitaji nimeshalipata. Narudi kwenye kuangalia wali wetu. Je, uko sawa sawa kama tulivyokuwa tunataka? Wali wangu umekauka vizuri kabisa. Sasa hapa ninachokifanya nachukua mwiko wangu kwa ajili ya kuuchanganya. Tunachanganya wali wetu vizuri kabisa na mchanganyiko ambao tumeuweka hapa. Kama unavyoona, wali wetu unakuwa una sura nzuri, sura ya kuvutia na ya kupendeza. Wali wetu tayari umeiva vizuri kama unavyoona mchanganyiko wetu, na tunazima jiko letu moja kwa moja kwa ajili ya kutoa kuweka katika hotpot tayari kwa kula. Na ufunikia hapa ili usipoe. Na andaa hotpot yangu. Kama unavyoona roast letu ili hapa liko tayari. Nyama yangu imeiva vizuri bila kuorojeka, bila nini. Ni kwa sababu tu unatakiwa uangalie ni wakati gani unaweka nyama yako ya kuku, kwa sababu hawa kuku wa mayai ni walaini zaidi. Kwa hiyo unatakiwa uangalie ni wakati gani unaweka, ili tu nyama yako isiwe laini ikaja ikawa kama gazeti lililotiwa maji. Haipendezi bwana. Unahakikisha kwamba ni wakati gani unaweka nyama yako na inaiva vizuri kabisa, ikiwa vizuri. Twende moja kwa moja kuandaa chakula chetu tayari kwa kuliwa. Kumbuka kabisa ni kipindi chetu cha Mahanjumati kinaletwa na nani? TBC. Hapo hapo usitoke, tuje kula pamoja. Na wali wangu huu hapa, mchele ambao tayari nimeshaukosha vizuri kabisa. Nina nyama ambayo nitaichanganya kwenye wali, nitachanganya na hii ni kotmere, nitachanganya na njegere, nitachanganya pamoja na karoti. Sasa basi, bila kupoteza muda, hebu tuingie jikoni tuone jinsi gani tunavyoandaa hiki chakula chetu ambacho baadaye tutakula pamoja. Karibu.